Halo mzee Magoma.
Bwana, mheshimiwa anataka kuondoka hapa. Sasa una nusu saa, dakika 5, nusu saa.
Hapa hapa twende tuzungumze kama uko karibu hapa mzee Magoma, tuzungumze na mwanasheria tuone yeye anasemaje kuhusiana na shauri.
Halo?
Halo mheshimiwa.
Habari ya jioni.
Safi kabisa, habari ya muda huu?
Namshukuru Mungu salama.
Unaongea na Lugano Israel. Watu wangependa kukufahamu, mwanasheria wa Juma Magoma kuhusiana na sakata pia la Yanga, ungetujalia pia tuelewe nini ambacho kinaendelea.
Okay, sawa. Mimi naitwa Jacob Mashenene, ni wakili.
Ndio.
Na ni kweli leo kulikuwa na maamuzi ya kesi ya Magoma na bodi ya wadhamini wa Yanga, ambapo katika kesi hiyo mahakama imeridhia mapitio kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba kesi ile ilifailiwa katika mahakama ambayo haikustahili, kwa maana ilipaswa ifailiwe mahakama kuu na sio mahakama ya hakimu mkazi. Lakini pili, nyaraka zilizotumika kupeleka kesi ile hazikuwa sahihi, kwa maana ya ilipaswa kupelekwa hati ya madai na sio petition, kwa maana ya maombi. Na jambo la tatu ni kwamba bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo ilikuwa inawakilishwa na Abedi, ni kweli aliwakilisha bodi, lakini Abedi kwa mujibu wa nyaraka za mahakama aliwakilisha watu zaidi ya watatu pasipo kuwa na nyaraka za kuidhinishwa kuwakilisha watu hao. Kwa hiyo sababu hizo tatu ndizo ambazo zimefanya mahakama iruhusu mapitio na ikafuta maamuzi ambayo ilitolewa kwenye kesi ya msingi namba 187 mwaka 2022. Lakini kuhusu sababu nyingine ya wanachama na kwamba Juma Ali Magoma na Geoffrey Mwaipopo hawakuwa na miguu kusimama au kufungua kesi dhidi ya Yanga, mahakama ilikataa sababu hiyo kwamba ni sababu ambayo ni dhaifu na ni sababu ambayo katika stage ya mapitio haipaswi kujadiliwa. Kwa hiyo hizo ground zingine tatu ndio kama zikubali na kuamuru kwamba maamuzi haya kwenye kesi namba 187 yafutwe, lakini pia Juma Ali, Geoffrey Mwaipopo na Abeid Abeid kulipa gharama za kesi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yaliamuliwa leo.
Hizo gharama za kesi ambazo zinaamriwa kulipwa ni gharama gani na ni kiasi gani? Maanake yanazungumzwa mengi, sijui milioni 100 ambayo inazungumzwa pia ingepata ufafanuzi.
Kwanza nitoe ufafanuzi. Mpaka sasa hakuna hizo gharama ambazo zinazungumzwa ndo kama gharama halisi. Yaani hizo sio gharama zenyewe, kwa sababu ukishasema kwamba fulani inabidi alipwe gharama, maana yake inabidi ufungue kesi nyingine, kesi ya gharama, wanasema taxation proceedings. Kesi hiyo ukishafungua, kwa maana ya bodi ya wadhamini inabidi wafungue kesi hiyo, waje wathibitishe hizo gharama ambazo wao walitumia kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo sio rahisi tu kusema kwamba ni milioni 70, milioni 100, huo ni uongo na hakuna kitu kama hicho. Inabidi waje wafungue kesi, ikishafunguliwa hiyo kesi wathibitishe hizo gharama. Wakishathibitisha hizo gharama, ndipo sasa ambapo mahakama itasema kwamba hawa mabwana wanapaswa kulipa kiasi fulani. Lakini hiyo issue ya milioni 70, milioni 100 ni uongo na uvumi tu kama uvumi mwingine.
Na hiki kitu ambacho kinazungumzwa ambacho umetoka kukielezea kwamba sasa kesi imefutwa ile ya awali, maanake inaenda kufunguliwa kesi nyingine, maanake kesi inaanza kunguruma upya kabisa kwenye mahakama kuu, au hiyo ikoje?
Labda nitoe ufafanuzi kwenye hilo.
Ndio.
Kesi ambayo ya mapitio iliyoisha ilitokana na kesi ya Yanga ambao alileta mahakamani Kisutu kuomba kuongezewa muda. Waliomba kuongezewa muda kwa ajili ya kuleta maombi ya mapitio. Sasa sisi hatukuridhika na maamuzi ya maombi ya kuongezewa muda. Na moja ya sababu kwa nini hatukuridhika ni kwamba mimi au wateja wangu hatukuwahi kuletewa wito wa mahakama. Kesi hiyo imefunguliwa tarehe 17 na kumaliza kusikilizwa tarehe 19, siku mbili tu tangu ifunguliwe, na hatujawahi kutaarifiwa kupeleka majibu yoyote yale mahakamani. Hatujawahi kuletewa wito wa namna yoyote ile. Tulikuja kukutana maamuzi tu mitandaoni, na hata hao walioenda kusikiliza kwenye hiyo kesi, kwa maana ya siku inayotolewa maamuzi, Hakuna ushahidi kwamba walipewa wito wa mahakama na walijibu hoja hizo mahakamani. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesi ile iliendeshwa katika namna ambayo sio ya sintofahamu kwa maana nyingine. Sasa kutokana na hayo na sababu nyingine nyingi ambazo tumeziandika, tuliamua kupeleka rufaa Mahakama Kuu, na rufaa hiyo imekwisha kusajiliwa, na hapa tunapoongea sasa rufaa hiyo itakuja kutajwa kwa mara ya kwanza tarehe 21 mwezi wa 8 mbele ya Mheshimiwa Jaji Salma Magimbi. Sasa kwa mantiki hiyo, maana yake ni kwamba kesi hii ya mapitio imekwisha, lakini kuna kesi nyingine Mahakama Kuu ambayo ni rufaa inayotokana na kesi hiyo ambayo nimekwisha kuielezea. Kwa hiyo sasa tukishasikiliza kesi hiyo ya Mahakama Kuu, tutaona kama kuna sababu zingine ambazo zitakatufanya tufungue tena kesi nyingine kupinga maamuzi haya, kwa sababu sisi uelewa wetu ni kwamba kesi hiyo ya Mahakama Kuu inaweza kabisa kufuta kesi zote ambazo zimekwisha kutolewa maamuzi, ikiwemo kesi hii ya mapitio.
Hiyo kesi ya mapitio ndiyo ambayo inamtaka kwa maana Magoma alipe fidia, lakini hii kesi ya mahakamani ina jina lipi sasa ambayo umeipeleka kama rufaa kukataa mapitio au nini?
Kesi ya Mahakama Kuu imefunguliwa na Juma Ali Geoffrey Mwaipopo dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga, Abeid Mohamed Abeid, Fatuma Karume na Jabir Katundu. Hao ndo wadaawa au parties kwenye hiyo kesi. Na kama nilivyokuambia, tunapinga mwenendo na maamuzi ya kuongezewa muda waliopewa Yanga ili kusudi waweze kuleta kesi yao ya mapitio. Sasa kama kesi ambayo iliwapa nguvu ya kufaili mapitio ikitamkwa kwamba ni kesi ambayo haikuwa sahihi au haikuendeshwa kwa usahihi, maana yake ni kwamba kesi zote zilizofuata pale juu kuna namna ambavyo zinakosa uhalali wa kisheria kuendelea kubaki. Na ndio maana tunasema mahakama kama itafikia kutupa majibu hayo au kusikiliza hoja zetu na kufikia mwisho kuridhika na yale ambayo tunahitaji, maana yake tutakuwa na nafasi pia ya kuiomba mahakama hivyo hivyo kama ambavyo baraza la wadhamini wa Yanga walisema hawakusikilizwa, nasi sasa tuweze kupatiwa nafuu hizo za kutamkwa kwamba maamuzi hayo yote ambayo msingi wake ulikuwa ni kesi hii ya kuongeza muda basi yasiwe halali na kwa maana hiyo yabatilishwe.
Lakini wakati ukiyazungumza hayo kuhusiana na swala la kugushi nalo limekuwaje? Manake taarifa ilikuwa nasema kwamba Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo walikuwa wamepelekwa kituo cha polisi, na pengine nayo imeendaje kwa upande wako mwanasheria?
Ni kweli kuna kesi imefunguliwa na mlalamikaji ni Patrick Simon. Patrick Simon ameenda kulalamika kituo cha polisi kufungua kesi ya kugushi kama ulivyosema. Kesi hii ni iko kwenye hatua ya uchunguzi na iko polisi, na ni kweli wateja wangu kwa maana ya Geoffrey Mwaipopo na Juma Ali walifika pale kwa ajili ya kufanya mahojiano. Sasa kugushi ni kosa kisheria na anayetakiwa kuthibitisha au kusema mtu kagushi ni mahakama. Kwa minajili hiyo sasa sisi tuna au wateja wangu wanasubiri kuweza kuona kesi hiyo ikifika mahakamani, kwa sababu anatakiwa kuthibitisha kugushi sio Yanga. Inayotakiwa kuthibitisha kugushi ni Jamhuri, kwa maana ya ofisi ya mwendesha mashtaka na mashahidi wake watakaokuja mahakamani. Kwa hiyo wao sasa wakileta kesi mahakamani na kesi ile ikishafikishwa na wakiishawishi mahakama kwamba kweli kugushi huko kulifanyika na hawa watu wawili, basi mahakama itakuwa na namna ya kutamka kwamba kweli hawa watu waligushi. Lakini kwa sasa hivi hizo ni tetesi tu kama tetesi zingine ambazo zinakuwepo mitaani, kwa sababu hakuna chombo chochote ambacho kimethibitisha kwamba watu hawa ni kweli wamegushi.
Na kuna wito wote pengine polisi kuhusiana na Magoma na Geoffrey tena kwenda kuonana na polisi, au ni hatua gani za uchunguzi zimeshaanza kufanyika?
Mimi nachokijua, tulipokea wito wa mara ya kwanza, na wito huo Geoffrey Mwaipopo alihudhuria, tulikwenda naye kurekodi maelezo yake ya onyo, lakini pia Magoma naye alikwenda kurekodi maelezo yake ya onyo. Sasa kama kuna wito mwingine sijafahamu, kwa sababu wito haupitii kwangu mimi. Inawezekana kama wamepokea upo, lakini kama haupo siwezi kuthibitisha, kwa sababu mpaka sasa hivi Sina taarifa kama kuna wito wa pili wao kwenda, lakini nachokijua wamekwisha kwenda na wamesharekodi maelezo yao.
Tukushukuru sana mwanasheria.
Nashukuru sana.
Najua tu kuna wakati mwingine pia tutapata wa kuweza kuzungumza zaidi, kupata mwendelezo wa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.
Karibu sana.
Na pengine naweza kupata nafasi ya kuzungumza kidogo na Magoma kwa ufupi.
Naam.
Mzee Juma Magoma.
Naam.
Kwanza pole na mienendo yote ambayo inaendelea huko, kwa maana ya mahakamani, nenda rudi nenda rudi na yale ambayo yanaendelea. Bila shaka yote haya ni kuipa nafasi mahakama kuhakikisha mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini tutaka tufahamu kuhusiana na masakata ambayo yanaendelea sasa hivi. Uoni pengine ni changamoto ambayo inakupa wewe akili zako zote zinapelekea kwamba unashinda mahakamani, hakuna namna yote ya kuyamaliza haya mambo?
Kuyamaliza mimi sikutegemea kwanza kama wale watakwenda mahakamani. Nilikuwa nategemea tu kwamba tukae mezani tuyazungumzie haya kama Yanga, wao kama viongozi wanaoheshimika kwa katiba yao ya 2022, na sisi vile vile ni wanachama ambao tunaheshimika katika katiba yetu ya 68 ambayo imefanyiwa marekebisho ya 2011. Tukae chini wajue kwamba nini ambacho sisi tunachokidai. Lakini sasa wao hawakufanya hivyo. Wao wametaka ushindani, twende katika sheria tushindane, bila kugundua kwamba wanauingiza sasa mgogoro ndani ya Yanga. Wenyewe wanaona ya kwamba ni ufahari, lakini mimi siwezi kuona ni ufahari. Kwanza nasikitika kwa Yanga kuwa katika mgogoro kwa kipindi hiki cha sasa hivi. Nilikuwa nategemea tu busara zitumike kama mimi nilivyokuwa nataka, lakini wao wamekosa busara, hawataki hilo. Wanataka yani tumkomoe Mwaipopo, tumkomoe Magoma. Sababu hata hiyo wanavyosema sio hati, kugushi nini, sisi tutagushi vipi? Kwa sababu sisi ndio tumeishtaki baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini nyaraka zote walikuwa wanaseviwa na court server wa mahakama. Sasa sisi tutasaini vipi tena saini ya Mama Fatuma Karume? Kwa sababu sisi tunasaini plate yetu ya kufungulia kesi basi kwa wakili wetu. Kinachoendelea huko ni wao wenyewe, wao wenyewe wadhamini ndio wenye uwezo wa kusaini hizo. Kwa labda sisi tulikuwa tunajua kwamba wao wenyewe watatu wataitwa kwenda kuangalia saini zao. Lakini sasa huko sisi tunashangaa hii inakujaje kwa sisi? Sisi tunapusha kwenda kusaini nani zao, wito wao. Yaani sisi tuwaite waje mahakamani, sisi wenyewe tusaini wito wa kwenda mahakamani wao wao. Hiki kitu kweli kinakuja? Ni kwamba sisi kitu kinatengenezwa ili mradi tu kama vile kukomoana. Na sisi tuko tayari kwa hilo, na tutaiangalia serikali, tutaiangalia chombo cha mahakama vile vile, kama kweli hicho kitu wakigundua kama sisi tunaweza tukasaini huku tukasaini huku, ina maana tumejiita wenyewe. Maanake kusaini ni kujiita wenyewe. Tunawapelekea summons wao, hapo sasa tunasaini sisi wenyewe saini zetu, tunaiga ya Mama Fatuma Karume, au ndivyo ilivyo hivyo tukusaini kwake. Sasa tuko tumemshtaki nani? Tumejishtaki wenyewe au tumemshtaki wao?
Lakini wakati huo huo, Juma Magoma, kumetolewa taarifa kwamba itabidi uingie gharama ya kulipa gharama zile za timu ya Yanga, kwa maana ya gharama ambazo zitumika kwenye masuala kabisa ya masuala ya kisheria. Huenda pia ikawa ni pesa nyingi sana, ingawaje mwanasheria hajatuambia ni kiasi gani, tofauti na taarifa ambazo zinasambaa kwamba ni milioni 100. Inawezekana ikawa zaidi ya hapo. Sasa unafikiri hiyo pesa ya kufanya kama fidia utaitoa wapi?
Labda niko kitu kimoja.
Ndio.
Sisi huwa tunakaa sana na wanasheria wetu kuliangalia hili. Sawa? Tatizo lilokuwepo hapa ni kwamba wao wenyewe wanashindwa kuelewa kwamba hizi katiba ziko tofauti. Katiba yetu sisi na katiba yao wao. Sawa bwana? Unapodai fidia kwetu sisi kwenye katiba yetu, wewe nani unadai fidia kwetu kwenye katiba ya 68? Wewe ni nani? Sababu wale sio wanachama wa katiba hii ya 68. Unakuja kutudai sisi fidia wakati wewe ndio umetuibia chombo chetu. Inawezekana kweli? Mimi naona kama ni uzushi wanaotengeneza wao wenyewe. Sisi hatuwezi kudaiwa fidia. Hakuna mtu kwanza wa kutudai fidia sisi.
Sisi ni wanachama wa katiba ya 68.
Ndio.
Tumekwenda kuwafungulia wadhamini, tumekwenda kuwafungulia wadhamini wa katiba ya 68. Hatukuwafungulia wadhamini wa katiba yao wao wale mpaka wao wanatoka. Unajua hiki kitu kinachoweza hapo kama ni sinema. Mimi nimemkamata mwizi wangu. Sawa bwana. Sasa huyu mwizi niliyomkamata kakiri kwamba mimi nimeiba. Anatokea mwingine ananiambia na mimi nimekuibia vile vile. Niingize kwenye kesi yako, mimi nimekuibia. Wewe hukuniibia. Wewe sikuelewi. Sio mwizi wangu wewe. Yeye analazimisha kwamba awe mwizi wangu. Aingie naye kwenye katiba yangu mimi na mimi nimekuibia vile vile. Wewe utajilazimisha vipi uingie ndugu yangu? Hata hapa kuna mchezo wa sinema. Ndio maana tunaomba, tunaziomba ofisi zote za serikali. Hawa watu wameamua, na kuamua kwao ni kwamba hata tumteketeze Magoma, tumteketeze na Mwaipopo basi. Lakini ukweli wa mambo hauko hivyo. Sisi tunacheka, tunajua hata maamuzi akitoka sisi tunacheka.
Ndio.
Hata pale mahakamani wanatoa maamuzi yao, inasoma kesi, sio tunacheka.
Kwa hiyo kama
Kwa sababu tunaangalia hata mheshimiwa vile vile, huyu inawezekana kaongopewa, lakini yeye hajui. Bwana, kesi ile kwenda kufunguliwa pale tofauti na hawa wanaotaka kuingia huku.
ndio.
Tatu kwa tatu akina Tarimba pale.
Kwa hiyo Magoma ikitokea mmeshinda kesi kwa haya madai ambayo wanayataka kwa upande wenu, na nyie mtawaambia wawalipe kama ambavyo wao wanadai.
Wale sasa hatuwezi kuwadai fidia Yanga wenzetu wale. Alafu hela kutulipa sisi hawana.
Yanga hawana hela kuwalipa.
Hawana. Wale ni wanachama wenzetu, Yanga wenzetu, hatuwezi kuwadai fidia. Janja janja tu inakwenda basi. Hawana uwezo.
Magoma, tukushukuru sana kwa kuungana nasi na tumeweza kufahamu angalau picha halisi ya kile kinachoendelea.
Inshallah, inshallah, nashukuru ndugu yangu.
Asante sana. Naam. Hicho kipindi kabisa.
Hapa mimi nafungua naunga afu nafunga.